Kila siku makanisani, kwenye familia zetu tunaambiwa tujifunze kusamehe, tuwe na moyo wa kusamehe, tuwe tayari kusamehe pale ambapo tutakosewa. Sasa kwenye masuala ya msamaha kuna engo mbili. Kuna kumsamehe mtu ambaye hamtaonana tena. Kuna ule msamaha ambao unatakiwa kumsamehe au umekosewa na mtu ambaye ni wa karibu, mtu ambaye mnashirikiana katika mambo mbalimbali ya kijamii. Sasa kwenye situation ambayo unatakiwa kumsamehe mtu ambaye hamtaonana tena, huu ni msamaha muhimu sana kufanya, kwa sababu utajitwika mzigo mzito sana ambao mtu aliyokutwika hayupo. Yaani mlikutana tu mara moja na basi. Sawa, yani hamshirikiani kila siku. Kwa hiyo huu ni msamaha ambao ni muhimu sana ufikirie namna gani ambao unaweza ukaufanya huo msamaha. Sasa pale ambapo umekosewa na mtu ambaye ni wa karibu au wewe mwenyewe umemkosea mtu wako ambaye wa karibu ambaye kila siku mnashirikiana kwenye maisha yenu, ni muhimu sana huyo mtu, ni muhimu sana aombe radhi. Ni muhimu sana huyo mtu aombe radhi, atubu makosa yake na mhojiane, kwa nini umetenda hivi. Sio tu kumsamehe, bwana nimekusamehe, acha tuendelee na maisha. Hapana, ni muhimu atubu. Ndio maana kuna masuala ya kutubu kwenye masuala ya kanisani, kuna masuala ya kutubu ili Mungu akusamehe. Sio tu swala la kusema Mungu nisamehe nimekosa. Hapana, ni swala la bidi kukaa ujute, utubu. Na ndio hivyo hivyo kwenye maisha ya kawaida, lazima huyo mtu atubu, au yeye mwenyewe, wewe mwenyewe kama umemkosea mtu, wewe mwenyewe tubu, useme makosa yako, mwambie kwa nini nimefanya hivyo na kweli nimekosea. Lazima kuwe kuna maongezi baina ya watu wawili, sababu nyie ni watu ambao mtazidi kuonana kila siku, kwa lazima wote kama mnaanza, kila mtu ajue kwa nini mwenzangu alifanya hivi na kwa nini mimi nilifanyiwa hivi, ili kama mnaanza muanze upya, sio tu bwana nimekusamehe na nimesahau. Hapana, huwezi kusahau kwa sababu hicho kitu kitakurudia tena, utawaza, kitatokea kitu kingine, utasema tena bwana, kuna kitu ulinifanyia. Kwa nini unakumbuka? Kwa sababu hukumsamehe. Kwa nini hukumsamehe? Kwa sababu huyo mtu hakutubu, sawa, hakusema kwamba amekosa. Mke wako, mpenzi wako, mme wako, bosi wako, mfanyakazi mwenzako, mtu ambaye mnashirikiana kila siku, lazima mtu aliyekosa lazima akae na wewe aliyekukosea, wote mjadiliane na muone mnasolve hilo tatizo ili muendelee kuishi katika huo umoja wenu ambao mnao. Kwa ni muhimu sana, tuseme tu bwana samehe, samehe, sahau, sio rahisi.